Yo, mambo vipi watu wangu, kama kawa mazee, hapa ni Tomenza, au sio? Na hii ni Tomenza TV. Siku ya leo mazee, kuna jamaa fulani anajulikana kama Chidi, Chidi Boy. That's what I mean. Huyu jamaa amekataa kuoa, amewekewa vikao mpaka na wazazi kanisani, wamemwekea vikao, jirani na marafiki wamemwekea vikao ili jamaa kaweze kuoa, lakini jamani kama amekataa kuoa na kila akiulizwa hasemi sababu ya maana. Ndiyo maana nimesema katika mishemishe zangu nikasema acha nimtafute ili nikaweze kumwongelesha. Nimekuja mpaka hapa kwake, hapa ndio kwake kwa Chidi Boy. Yaani jamaa ako sawa kifedha, ako sawa, yani kimakazi, yani ametulia jamaa, hakuna jambo ambalo linamshinda. Yani shida 1,000 kwake si shida mzee, lakini kwa kuoa si. Sasa sijui ni kwa nini amekatalia kuoa, amekataa kuoa kabisa. Sasa ndo nimekuja mimi nataka nimhoji aniambie ni kwa nini hataki kuoa. Ndio maana niko hapa kwake, au sio? Kwa hivyo kuja nami mtu wangu wa Tomkan TV, kuja nami au sio, ili tukaweze kumwelewa huyu jamaa, tusije tukawa tunajiuliza kwa nini hataki kuoa, pengine hayo mengine sitaki kuyaongea, lakini mengi atayaongea yeye mwenyewe, au si? Kama kawaida manzee.
Hai, karibu.
Asante mazee. Sasa ndo nakuuliza, mbona umekataa kuoa bro?
Swala la kuoa si libaya wala si zuri, isipokuwa binadamu wa saa hii ni shida kwetu si vijana, kwa sababu mimi nitakuwa na bibi naishi naye ndani ya nyumba, lakini isipokuwa kila kitu mfanyia ni bibi yangu ndani ya nyumba, lakini shida ni kwamba kuna mipaka ambayo hastahili kuwa aniekee, lakini yeye inabidi ni kama mimi ndo aliniona mimi ndo nilimuoa yeye. Sasa sijui kama kuna jambo lingine ambalo waweza niuliza kati na hilo.
Sasa ulishawahi jaribu kuoa ukaacha ama bado kabisa?
Nilioa kabisa, hata nilioa nilikuwa na mtoto mmoja ambaye mimi sasa jina langu naitwa Chidi Boy, jina la mtoto naitwa Baba Tifa. Mimi ni Baba Tifa. Lakini mimi sioni muhimu tena kuwa mimi naweza nikaishi na bibi. Hilo jambo hilo niwekee kando bro.
Kwa hivyo umeamua hayo maisha?
Nimeamua maisha yangu mimi na hii hali yangu, niko na mali kibao. Na hii mali ambayo niko nayo itabidi nitaachia mtoto wangu ambaye nilibahatika na kuwa Baba Tifa. Mwanangu Tifa ataenjoy.
Mazee, hata mimi nimekosa usemi. Sasa acha turudi madukani, alafu tutakuja na maswali mengine zaidi ya hapo. Sawa bro?
Asante sana bro.